Rais wa Marekani Donald Trump amezindua kampeni yake ya kugombea muhula wa pili katika uchaguzi utakaofanyika mwaka ujao 2020. Akiwa na wafuasi wake katika jimbo la Florida, Trump ameonekana akishambulia vikali vyombo vya habari akisema vimempiga vita tangu siku ya kwanza alipoingia madarakani. Alikiandama pia chama cha Democratic akisema kinaendeshwa kwa msingi wa chuki na kukishutumu kuwa na ajenda ya kuiharibu Marekani. Trump alisema ajenda hiyo haikubaliki na wala haitafikiwa katika hotuba yake ambayo ilitawaliwa na shutuma ya visasi badala ya sera na mwelekeo wa muhula wake wa pili madarakani. Donald Trump alijionyesha kama mhanga wa mfumo wa kisiasa wa kifisadi na kudai Marekani itakuwa mahali pasipokalika ikiwa atashindwa katika uchaguzi ujao. Asia Gamba, Kwanza TV.